Hili jambo ni jambo ambalo sio kama mnavyolifikiria au mnavyolichukulia. Kila sehemu kwa upande wake wako sahihi, na kuna sehemu ambazo watu wamefanya vitu aidha kwa manufaa yao binafsi, kwa kuliangamiza taifa, au aidha kwa kukiangamiza kiwanda. Lazima mtambue kuwa wanaoathirika ni Watanzania moja kwa moja na sio mtu mmoja mmoja. Hili ni tatizo la nchi na watu wote tunapaswa kujitokeza na kulikemea, please. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Dangote hakuwa mjinga kuja kuwekeza hapa Tanzania. Dangote alipotaka kuja kuwekeza hapa Tanzania, lazima mjue alituma watu wake, timu ambayo ilikuja kufanya feasibility study na kulielewa soko, ukubwa wa soko na upana wake. Bahati nzuri Dangote alipata baraka zote za serikali kwa kufata procedure, alifata taratibu zote stahiki, hatua kwa hatua. Dangote alipokuja kuinvest, idea yake ilikuwa kuinvest kwa kutumia mfumo wa gesi. Kwa hiyo machinery zote zingetumia gesi. Bahati mbaya sana, wale watu wanaoshiriki kwenye mambo ya gesi, aidha ni TPDC au EWURA, hawa hao ndo wamiliki wa hiyo migodi. Kwa hiyo kitu walichokifanya, walikubaliana na Dangote atauziwa gesi kwa such amount ambayo ikawa negotiable. Wakakubaliana na Dangote, akaamuru management yake ilete kiwanda chenye mfumo wa gesi. Wakati Dangote akiwa ameshalipa kila kitu, procedure za kiwanda kuja, hawa watu wa mfumo wa gesi wanao mamlaka zinazohusika na gesi wakabadilika, wakampigia simu Dangote wakamwambia hatuwezi kukuuzia gesi kwa mfumo huo. Dangote akarudi, akaja hapa na timu yake, akakaa tena na serikali akiwemo waziri mkuu aliyepita na watu wengine. Waziri mkuu akajaribu kuliweka hilo swala sawa, lakini bahati mbaya wale wakawa wamesha warobu watendaji wa Dangote pia. Kwa hiyo kwa sababu wale wana uharaka wa kufunga kiwanda, wana uharaka wa kuendesha kupata kamisheni zao kulingana na yao waliokubaliana. Hawa watu wa TPDC mojawapo ni wanaomiliki Kitai Goldmine, wanaisa na wana migodi mingine ya makaa ya mawe wamenunua. Kwa hiyo target yao wakampandishia ile price kutoka kule waliokuwa wamenegotiate kwenda kwenye bei ya kawaida ambayo ni I think ni 9 cents au 7 cents. Nimekosea, ila nikienda kuangalia kwenye documents ninajua kwa sababu hiyo record ninayo. Baada ya kufanya vile, Dangote akawa kama amegafirika, yani haelewi nini nini, akataka kusitisha ile project, lakini akapata washauri na nini na nini, wakamueleza hapo kwamba hii project lazima iendelee na gesi mbona ni cheap. Na Wahindi wale wakaenda tena wakakubaliana na wakamueleza bosi wao, bosi akawaelewa. Je, malighafi ya makaa ya mawe tutaipata wapi? Akaambiwa malighafi ya makaa ya mawe hapa Tanzania ni nyingi na ni ya kutosha, ipo. Yani na yeye akaenda kuyatembelea, maana kuna standard za hayo makaa. Makaa ya mawe yaliyokubalika ni yale ya Kitai, ambapo serikali na hisa zake na watu binafsi wana hisa zao. Kwa hiyo wakafunga ile mashine. Baada ya kufunga ile mashine, process zikaanza, wakawa wanataka kuanza trial, kufanya trial. Katika kufanya trial, bahati nzuri mimi nikawa nimekutana na Dangote na nikawa nimekutana na management yake. Nikajaribu kumuomba kazi ya kusafirisha makaa ya mawe. Kiukweli watu wengi walitenda, lakini nikabahatika kuipata, na ni kazi ambayo kwangu ilikuwa mwanzo na changamoto kubwa, kwa sababu barabara ya chini ya kuzunguka kule ilikuwa mbovu, ilitupaswa tuanze kuzunguka Dar es Salaam. Na mkumbuke haya makaa ya mawe sio yanabebwa tu na gari za kawaida, yana special cars ambazo ni tipa zinakuwa zimefunga juu, zimefunikwa. Kwa hiyo hata hizo gari kuzipata haikuwa rahisi, kwa sababu Dangote ana uhitaji, alitaka gari 300 kwa wakati mmoja, jambo ambalo haliwezekana kuwezekana, kwa sababu yeye target yake ni kupata yale makaa ya mawe kwa wingi. Tulipewa tenda ya kwanza kubeba tani 2000. Tulibahatika kupata gari 45 ambazo zingine tulikuwa tunaongeza taratibu na tuna kodi tunazozikuta pale ziko idle, kwa sababu kuna watu wengine wananunua makaa ya mawe yanaenda sehemu zao. Ile kufata yale makaa ya mawe tu kwa mara ya kwanza yalikuwa yamelipiwa tani 2000, lakini ukienda leo mnapewa tani 150, mnakaa wiki ndio mnapewa tani 15, mnakaa wiki tena. Yani ikawa ni wakati mgumu sana kwetu sisi na kwa watu, maana mara ya kwanza hata sisi hatukuwa na gari, tulikuwa tunazikodi kwa watu, tuna set margin yetu, tunaichukua ile margin na sisi maisha yanafanya nini, yanakwenda. Kwa hiyo tulitoa takriban ajira kwa watu 100 kwa wakati mmoja.
tofauti na wale wa kule. Kwenda kule bado kulingana na huo huo udhaifu wa kiwanda chake, sehemu ya kushushia makaa ya mawe ikawa haijaandaliwa. Kwa hiyo ikabidi waandae, gari zilikaa pale muda mrefu sana. Kutokana na ile changamoto, kiwanda kikaanza kufanya kazi kulingana na uhitaji wa makaa ya mawe. Kilichotokea sasa, Dangote wanahitaji makaa ya mawe, yale tuliyopeleka hayatoshi, wanahitaji kuwasha kiwanda, na ukishawasha kiwanda huruhusiwi kuzima, kwa sababu ukizima ile mashine kulingana na ule moto inakuwa imehit, ikibendi ile nani, ni umeua kiwanda kizima. Kwa hiyo inakubidi uanze procedure za kufanya kuinstall kiwanda upya. Kwa hiyo kilichotokea, ikawepo hiyo changamoto, bado sisi tunaendelea kusomba, Dangote wamelipia, na sisi kazi kwetu ikawa kubwa kiasi kwamba tukaongeza magari, sasa tuna manage kubeba hata kwa wakati mmoja. Changamoto ikawa makaa hayapatikani kwa wakati, hata yakipatikana yanapatikana kwa udogo. Tukaenda kulalamika, tukawafuata wenye mgodi, na sisi tukawa tunasaidia ili aweze kupata makaa kwa wakati, ikashindikana. Basi Dangote akaomba kibali cha kuagiza makaa ya mawe, ambapo kule anayapata kwanza kwa cheap price, lakini anayapata kwa wakati mmoja, zinakuja mpaka tani 100,000 kwa wakati. Zilivyokuja kwanza zile tani, sisi tukagafirika, tukaona kama kazi yetu tumenyang'anywa. Baada ya kugafirika, tukarudi tena kule kwenye management, wakatupa ile kazi ya kutoa yale makaa bandarini kuyapeleka kule. Kwa hiyo tukarudisha magari yetu yote Mtwara. Pamoja na hayo yote, kusomba yale makaa kuyatoa bandarini kupeleka Dangote ilikuwa kazi rahisi kwetu kuliko ile ya kule, maana haya yanafanyika kwa wakati, japo kulikuwa na changamoto za ushushaji na nini. Nakumbuka tulimuomba mpaka waziri husika pale bandarini akaja kutembelea na tukampa advice. Sisi tulikuwa moja ya watu ambao mwanzo tulikuwa tunaliona ili la kupinga au kuleta makaa ya mawe ni zuri, kwa sababu nchi yetu ita benefit kwamba wao watanunua makaa hapa, lakini kadri siku zinavyoenda ikawa ni changamoto. Sisi wenyewe kazi yetu ikawa imefika kikomo kwamba hatuwezi kufanya kazi sababu makaa ya mawe hakuna. Makaa ya mawe yaliyopo wale wanachimba kwa kiasi kidogo sana, kiasi kwamba kiwanda kimoja tu cha Dangote wale hawana capacity ya kupeleka yale makaa ya mawe pale. Ni kweli kabisa tulishiriki mpaka kuwapa hizo advice za mawaziri wazuie wafanye nini, tulishamtafuta mpaka waziri wa nishati na madini by that time, tukamuelekeza shida ziko wapi, tatizo ni nini, nini kifanyike. Ni kweli wale watu wakaanza kufanya hayo mambo, lakini inakuja kwamba haiwezekani, yani mashinari za kuchimba pale, ukiangalia distance ya kutoka Kitai mpaka kufika Dangote ni kubwa kuliko wao hao mabwana wakiagiza makaa ya mawe kutoka sehemu yoyote na kuyaleta hapa, yanakuwa cheap, lakini yamefika kwa wakati. Kwa hiyo ni kwamba sisi kama nchi au kama taifa bado hatujajiandaa. Dangote akafight, akaamua kuachana na makaa ya mawe, akaanza kutumia mafuta. Operation cost za kutumia mafuta ni kubwa mno. Wakati huo sisi tunaendelea kusomba makaa ya mawe, kumbuke hapo kwamba bado anahitaji, tunaendelea kusomba, tunaendelea kusomba, yaendelee kuwepo. Kwa hiyo ametry kutafuta means ili yeye aweze kuendelea na hizo kazi, ameshindwa. Bahati mbaya sana wanaoturudisha nyuma ni watendaji wetu wa serikali. Wanafika hatua wanakubaliana hivi, wanafika hatua wanamdisturb, wanafika hatua wanamfanyia vitu visivyo sahihi. Wale kwa kuwa ni investor ambao ni wageni, management ikakaa ikaangalia sasa tutaendeleaje kuendesha kiwanda ambacho akizalishi akina, yani kina operate bila faida. Wamejaribu means za kutafuta negotiation baina ya wao na government na nini. Dangote akafikia hatua akakubali anataka atengeneze reli kutoka kule Kitai mpaka hapa kwa gharama zake ili ayapate hayo makaa ya mawe. Tatizo linakuja pale pale, bado hawezi kuyapata makaa ya mawe kwa wakati. Akakubali, yuko tayari kuinvest pale, watu hawataki. Sasa leo hii mnawezaje kutoka kifua mbele mnaanza kukosoa Dangote Dangote? Kwa hiyo tuache kuwa tunarukaruka na maneno ambayo hatuyajui, taarifa ambazo hatuzijui. Mkitaka hivi vitu vipo, watu wapo, ushahidi upo wa kutosha. Kwa hiyo ifike hatua sisi tujadili mambo kwa maslahi ya taifa, tusijadili mambo kwa kurukaruka tu. Asante.